Hii ya kwanza ambayo mlioifanya, lakini kuombe sana msimamizi wa mradi ambaye ni wetu hapa, hii spidi ni ndogo, na maana yangu ni kwamba ni lazima uongeze hawa vijana wa kufanya kazi. Nimetembelea maeneo mengi kwenye majengo ambayo sisi tumeyajenga, utakuja kuta kwamba mafundi wako wengi mno, lakini hapo ukiwahesabu hawazidi wanne watano. Na kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais yeye ameamua kuwasaidia wananchi wanyonge. Maana yake tunatakiwa sisi kama wananchi sasa tuwe na wazalendo. Pamoja wewe ni mkandarasi, sawa, lakini wewe ni Mtanzania, unaguswa na shida ambazo wanazipata watoto wetu. Fedha ameshazileta. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuongeza spidi. Na ilikuwa nije na mbunge Zungu na anawasalimia, na bahati mbaya yuko Dodoma, na natumaini bunge likishaisha tutakuja kutembelea huu mradi. Tuache yale yaliyopita, sababu zilizosababisha zile kuchelewa kwa mradi, lakini hivi sasa tukuombe uongeze sana spidi. Na haya mapungufu ambayo nimeona hapa yote nitamwelekeza mkurugenzi, mtampelekea mezani na yeye atachakata na watu wake kuweza kuendelea kutatua. Lakini kubwa zaidi tunaombeni sana spidi iwe kubwa. Na vile vile tuonyeshe moyo wa kujitolea. Hapa tuna Muhimbili. Ukiangalia historia ya Muhimbili, lile eneo tu mtu alijitolea. Lakini hapa mkandarasi sisi tunakulipa. Pamoja tunakulipa, kuna miradi ambayo utapata faida kubwa. Lakini kwa hapa mtangulize Mungu mbele, tuwasaidie watoto, na vile vile utakuwa umemsaidia Mheshimiwa Rais. Na vile vile utaingia katika rekodi ya manispaa kwamba ni mkandarasi ambaye una hofu na Mungu na umeweza sisi kutusaidia. Maana yake miradi mingine tuna uwezo sasa kusema yule Wazania ni best, hebu tumtumie. Sisi mnifahamu ndugu yangu. Nakuomba sana jitahidi. Miradi mingi nimetembelea na unakuja kuta kabisa kuna wakandarasi wameamua kujitoa, na mtu anakuambia mkuu hapa kafaida nitakapopata ni kadogo sana, ni hasara, lakini acha nifanye. Lakini kinachouma hapa, rais ameleta fedha. Changamoto kubwa ni kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nikuombe sana ujitahidi kuongeza sana spidi ya kazi, na hata ikiwezekana hizi kazi zipigwe usiku na mchana. Hali ya hewa inaruhusu, una uwezo wewe kutafuta mataa mkaweka mkafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu hili jambo unalolifanya hapa, ingekuwa tunajenga baa ningekwambia wasumishe kichwa upate fadhila kwa Mungu. Lakini hii ni shule, ina maana mbinguni kule unaandikwa, kuna malipo yako ambayo unayapata. Pamoja Mheshimiwa Rais yeye ameleta fedha, lakini jukumu letu sasa sisi kama wasimamizi ni kuongeza hii spidi. Kwa hiyo nikuombe sana muweze kujitahidi kufanya kazi kwa kasi kubwa, na mimi niwatakieni kila la heri. Na baada ya Mheshimiwa mbunge kutoka Dodoma, tutakuja hapa kuangalia wiki ijayo. Je, spidi ile imekuwa kubwa au vipi? Kwa la kwangu ni hayo kiongozi.